Wimbo huu wa sifa ulitungwa na Anna Steele anayekadiriwa kuzaliwa mnamo mwaka 1716 au 1717 katika kijiji kidogo cha Broughton, Hampshire, karibu na mji wa Southampton, Uingereza. Anna alikuwa ni binti mkubwa wa mfanyabiashara wa mbao na kiongozi wa Kibaptisti wa kujitegemea, yaani asiyelipwa, aliyeitwa Mr. Steele. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa Anna alikuwa ni mwandishi wa kwanza wa kike wa nyimbo za Kristo ambaye alitunga wimbo huu Muumbaji Mfalme katika mwaka 1760 uliokuwa na kichwa kisemacho Mungu Muumbaji na Mpaji wa Baraka. Wakati wa utoto wake, Anna alipata ajali iliyodhoofisha maisha yake yote, na siku ya harusi yake ilipokaribia, yaani usiku wa kuamkia siku ya harusi, mchumba wake kwa bahati mbaya alikufa maji. Matukio hayo mawili yalimfanya kuwa na huzuni sana, lakini pamoja na huzuni aliyokuwa nayo hakuthubutu kushawishika kukata tamaa, bali aliimarika zaidi na kudhamiria kujitoa kikamilifu kwa Mungu kuendeleza karama yake ya utunzi wa nyimbo. Anna alianza kazi ya uandishi wa mashairi akiwa mtoto mdogo na hakuweza kuchapisha mashairi yake hadi ilipofika mwaka 1760 ndipo alipoanza shughuli ya uchapishaji kwa kutoa nakala mbili tofauti za vitabu. Mnamo mwaka 1778 tarehe 11 mwezi wa 11 akiwa Broughton, Hampshire, Anna alifariki dunia na kuacha jumla ya nyimbo 144, Zaburi 34 na mashairi 30 aliyoyaandika kwa kumtumia mwandishi Theodosia. Zaburi 24 aya ya kwanza: nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mwandishi wa wimbo huu ameeleza kuwa hakuna chochote anachoweza kutoa kwa sababu vyote ni vya Mungu. Kwa kuwa ulimwengu na vyote viujazavyo ni vya Mungu, sisi sote ni mawakili au wasimamizi wa mali zake. Hivyo ni lazima tuwe waangalifu katika kutumia kila kitu ambacho Bwana ametukabidhi, kwani siku moja tutatoa hesabu kwa kila kitu tulichokifanya katika ulimwengu huu. Pia kutokana na ukarimu wa pekee Mungu auonyeshao kwetu, uhai wa bure, afya bora, ulinzi, mibaraka ya watoto, mvua, vyakula na mengine mengi. Mtunzi wa wimbo anaendelea kusema kuwa upendo wake Mungu wetu unadai mimi na wewe tuwe na moyo wa shukrani katika maisha yetu. Asante kwa kuwa nami katika kufuatilia vipindi hivi. Kwa maoni tuandikie katika simu nambari 0652654361. Bwana akubariki.